الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل.
عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sura ambayo tulitafsiri jana ni Suratul Kafirun, ambayo ilituonyesha walioyataka makafiri kwa mtume na msimamo wa mtume kwa alilotumwa nalo. Leo hii tafsiri ya Suratul Kafirun inatupa sisi mafunzo ya alwalau walbarau fil Islam. Alwalau walbarau fil Islam. Hebu tuiangalie wapi inatupa alwalau walbarau fil Islam. Kwanza tuitafsiri tena. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume, qul ya ayyuhal kafirun, sema Mtume, enyi makafiri, la a'budu ma ta'budun, siabudu mnachokiabudu, wala antum abiduna ma a'bud, wala nyinyi hamwabudu ninayemwabudu. Mimi siabudu mnachokiabudu, wala nyinyi hamwabudu ninayemwabudu. Wala ana abidun ma abadtum, wala mimi siabudu mnavyoviabudu. Wala antum abiduna ma a'bud, wala nyinyi hamwabudu ninayemwabudu. Lakum dinukum waliya din, nyinyi mna dini yenu na mimi nina dini yangu. Hii ndio tafsiri ya hii aya. Leo katika muhadhara wetu, sura hii yenye aya 6 inatufundisha alwalau walbarau fil Islam. Sasa hebu makinika vizuri sana tujue ni nini alwalau na ni nini albarau, na ni wapi wastahiki wenye kupata alwalau na ni nani wasostahiki kupigwa albarau, kwa mujibu wa miangaza ya waheshimiwa wanavyoni na nakala nzito nzito walizozitoa kwa shindikizo za aya tukufu za Qur'ani na bayana ya kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sura inatufundisha alwalau walbarau. Ni nini alwalau na ni nini albara? Sikiliza vizuri. Alwalau fi lugha jaa fi lisani alarab ya Ibn Mandhur almuwalatu, na almuwalatu ni kuunga ama kupenda ama kunusuru ama kutetea. Qala Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi asema alwalau an yatashajara thnani, ni wawili wakateta, watu wawili wakatofautiana. Fayadkhulu thalithun bainahuma, akaingia watatu kati ya hawa wawili, lisulhi, kwa ajili ya kusuluhisha. Wayakunu lahu min ahadihima hawa, yeye akawa na mmojawapo, akawa na hawa na mmoja kati ya hawa wawili waloteta. Fayuwalihi, akamuunga kwa kumpenda, au yuhabihi, ama akapinduka kwa mapenzi. Wawili wameteta, yeye akaingia kati kupatanisha, mara akipatanisha akaunga upande mmoja. Haya ni maneno ya Ibn al-Arabi. Ukisema wala fulanu fulana idha ahabbahu, amemuunga fulani kumuunga fulani ni wakati anapompenda. Mtu humuunga ampendaye, au sio? Ambao humpendi umuunge. Kuna temko la almaula. Hii tamko almaula ismun yaqau ala jamaatin kathira, ni jina ambalo husimama kwa kundi lingi, kwa watu wengi. Almaula, almaula arrabu, almaula almaliku, almaula assayidu, almaula almun'imu, almaula almu'tiqu, almaula annasiru, almaula almuhibbu, almaula attabi'u. Zote hizi zimesimama kwa temko la tafsiri la almaula. Sio kasema almaula mola Mungu, ale ambao tunatahadharishana ya kwamba mkondo mmoja ni hatari. Shati uangalie pembe nyingi sana, kwa sababu hii elimu pana sana. Sasa angalia kisha wanavyoona wasema wayulahadhu fi hadhihi almaani annaha taqumu ala an-nusrati walmahabba, hupelelezwa katika maana haya yote ya kuwa yasimama kwenye nusra na mapenzi, yasimama kwenye nusra na mapenzi. Hata haina haja ya kurudia moja moja, yote yasimama kwenye an-nusratu walmahabbatu. Lisanul Arab ya Ibn Mandhur juzu ya 3 safha 985 mpaka safha 987. Pia Alqamusul Muhit juzu ya 4 safha 294. Hili ni temko limetafsiriwa kwa lugha alwalau, manake ni nini? Kisha sema walmuwalatu dhiddu almuadat. Almuwalatu kuunga kule kupenda, dhiddu almuadat ni kinyume cha kufanya uadui, kutukia. Walwaliyu na wali dhiddu aladu. Alwaliyu ni wali mpenzi, kinyume chake ni aladu. Qala ta'ala 45 suratu Maryam, ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun min arrahmani fatakuna lishaitani waliya, ewe babangu, hakika yangu mimi naogopa isikuguse wewe adhabu ya kutoka kwa Rahmani ukawa rafiki na ni kipenzi wa shetani, kwa sababu alwaliyu au almuwalat ni kumuunga na kuunga kwa kupenda. Wa huwa nusra au wahiya nusratu wal mahabba. Qala Thalabu, hiyo ni aya 45 suratu Maryam. Thalab asema kullu man abada shay'an min duni llahi faqad ittakhadhahu waliyan, Kila mwenye kumpenda yoyote hasokuwa Mungu ashamfanya kipenzi. Kila mwenye kumpenda yoyote asiyekuwa Mungu amemfanya kipenzi huyo. Wa qauluhu ta'ala, Allahu waliyul ladhina amanu, Baqara 257. Allah ni kipenzi cha watu walioamini. Allah Mwenyezi Mungu ni kipenzi cha watu walioamini. Lisikize hizo tamko la alwalau, mafhumu? Kisha ukiliandika kwenye gari uliandike na maana yake wajua, au sio? Ukisema Allahu waliyul ladhina amanu, Allah ni walii wa walioamini, kwa maana Allah ni kipenzi cha watu walioamini. Waliyuhum fi nasrihim, ni kipenzi chao katika kuwapa ushindi. Ala aduwihim, juu ya maadui yao. Wa idhhari dinihim, na kuidhihirisha dini yao. Ala dini mukhalifihim, juu ya dini ya wahalifu wao. Ndio Mungu akawa kipenzi cha waumini, kwa sababu huwapa nusra juu ya maadui yao na kuidhihirisha dini yao juu ya dini ya wahalifu wao. Waqila, na kumesemwa, waliyuhum, Allah kuwa ni wali wao, ni kipenzi chao. Ay yatawalla thawabahum wa mujazatihim, yeye ndiye alotawala, mafhum, kuwalipa wao thawabu na kuwalipa wao, kuwapa thawabu na kuwalipa. Ndio akaitwa Mungu ni kipenzi chao kwa kuwa ni kipenzi kwa kuwalipa thawabu na kuwalipa malipo yao ya mema walioyatenda. Bihusni amalihim, kwa amali zao mzuri. Kisha kuna alwaliyu. Kusema alwaliyu, alqurbu waddunu, ni kukurubia. Alqurbu ni kukurubia, waddunu bimaana kukurubia. Thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna. Kwa hivyo alqurbu waddunu atfu tafsir, hii ni maana ya kilugha. Alwalau bimaana alistilahi, wala kwa maana ya kisheria. Alwalau kisheria husimama msimamo gani kwa mujibu wa sura tunayoitafsiri? Alwalayatu hiya nusratu, ni nusura, walmahabbatu, na mapenzi, walikramu, na kukirimu, walihtiramu, na kuheshimu, wa kaunu ma'al mahbubin, na kuwa pamoja na wapenzi, dhahiran wa batina, kwa udhahiri na undani. Ndiyo maana ya alwalau. Qala ta'ala, Allahu waliyul ladhina amanu, Allah ni kipenzi cha walioamini. Anafanyaje? Yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nur, anawatoa wao katika giza kuwaleta katika mwangaza. Walladhina kafaru, na watu makafiri, auliyauhumut taghut, vipenzi vyao ni taghuti. Mafhum? Yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat, wanawatoa wao kuwatoa kwenye nuru kuwapeleka kwenye giza, kinyume nyume, au sivyo? Allah ni kipenzi cha waumini, huwatoa kwenye giza akawapeleka kwenye mwangaza. Allah ni kipenzi cha waumini. Makafiri vipenzi vyao ni matwaghuti, na twaghuti nkuandia Ibilisi na nkao wake wote, mpaka ushuke kwenye kullu man ubida wa huwa radhi, kila mwenye kuabudiwa naye ameridhika. Wote huingia katika matwaghut, kwa sababu atwaghut huwa ma tajawaza bihi alabdu haddahu min matbu'i min ma'budin au matbu'in au muta'i, ni mja kukeuka mpaka wake kwa kupenda kufuatwa sana au kusikizwa sana ama kutuiwa sana. Ndipo uko unatwaa ikipita kiasi, haivi ni twaa, huwa ni ibada ya kumwabudu mtu, ndio hatari yake, na pana nususi zinaeleza hivyo. Sasa makafiri vipenzi vyao ni matwaghuti, huwatoa wao kwenye miangaza kuwapeleka kwenye nini? Kwenye giza. Ndipo kukawa ni tofauti ama kuna tofauti kati ya Waislamu na makafiri. Mafhumu? Inam, angalia waumini mpenzi wao ni Mungu, huwatoa kwenye giza akawapeleka kwenye miangaza.
Makafiri vipenzi vyao ni matwaghuti, kuwa ndiye Ibilisi mpaka mwisho wa safari. Huwatoa wao kwenye miangaza akawapeleka kwenye giza. Ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akasema la yastawi ashabu nari ashabul jannati ashabul jannati humul faizun. Hawawezi kulingana watu wa motoni na watu wa peponi. Watu wa peponi ndio wenye kufuzu, kwa sababu kwa nini wasifuzu na kipenzi chao ni Allah? Na kwa nini wasifeli hawa kipenzi chao ni Ibilisi mpaka mwisho wa safari? Mwafahamu ikhwatal iman? Afaman kana mu'minan kaman kana kafiran ha la yastawun. La afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun. Yule ambaye ni mu'mini nsawa na ambaye ni fasik. Fasik na alotoka katika toa, tena ni jina ambalo limekuja nakira. Kwa hivyo kafiri ndiye aula wa kutoka katika toa. Wajhu dilala. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun. Lidhalika khalaqana Allah, Allah subhanahu wa ta'ala katuumba. Baada kisha kutuumba akasema hivi, huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'minun, alaysa kadhalik? Yeye ndiye aloomba nyinyi, miongoni mwenyu kuna kafiri, makafiri, na miongoni mwenyu kuna waumini, na hawa hawalingani. Waislamu watukufu, hii ni Bakara 257 kwenye sura tunaoitafsiri. Sasa wanavyoni wanatuambia famuwalatul kuffari, kuwaunga makafiri na kuwapenda makafiri, tani taqarruba ilaihim, yamaanisha kuwakurubia makafiri, kuwa karibu na makafiri. Wa idhara alwuddi lahum, kudhihirisha mapenzi kwao. Ukawe wapenzi wako ni makafiri na washauri wako makafiri, bila aqwali, kwa maneno, kwa kupata nafasi kukaa nao au kunena nao, kupanga mipango. Wal afali, na vitendo, kwa kuwatendea vitendo wavitakavyo, au sivyo? Kwa sababu kuna wanaokaa na makafiri wakanena, wakapanga, wakatumwa, wakatenda. Sasa sikilizeni, alwalau nini na albarau nini? Alwalau walbarau si nyimbo za barabarani kama mtu kunena noma noma, si hivyo. Dini hii si mambo ya barabarani wala mambo ya mabarazani ya kwamba mtu aweza kutemka tu. Lazima alwalau ni nini, albarau ni nini, ni hayo. Kwa hivyo muwalatul kuffari ta'ni taqarruba ilayhim wa idhara alwuddi lahum bil aqwali wal af'ali, situ wanawaya na nia. Nia zako, nia yako yote ni nia ya muungano na makafiri. Mafhum? Tayib. Haya ukiyataka tazama kwenye safha 145 Kitabul Iman li Nuaim Yasin. Sasa twende kwenye taarifu albarai fi lugha. Hapa tumepata alwalau maana yake, sio? Sasa twende katika albarau maana yake nini, kisha tuiache Qur'ani itupe mifano. Albarau fi lugha, Ibnul Arabi asema baria, ukisema baria idha takhallasa, anapotakasika. Wa baria idha tanazzaha wa tabaada, pia vile anapotahirika, kutakasika na kuwa mbali. Wa baria idha a'dhara wa andhara, baria akionya, akitoa udhuru na akionya. Hebu kwanza tuende kwenye tafsiri ili muwe na miangaza, ili tukija kwa mfano wajua tulipo. Ukisema baria ni kuwa mbali, katafsiri takhallasa, amekuwa mbali, amejichakasa na lililoko, basi akajiweka mbali, takhallas, huwa amechakasika na lile ambalo limemfanya ajitenge. Mafhumu? Ukisema baria idha tanazzaha wa tabaada, ni hayo hayo. Lakini na ukisema baria idha a'dhara, anapotoa udhuru, wa andhara, na akionya, huwa ametakasika. Mathalan, nimekualika leo futari kwangu, mmoja akatoa udhuru, sikualika, ni mfano tu.
Sio mkatoka kwa nkao msikitini nenda mkanivua ruwangu. Sasa nikisema kwamba nimewaalika fulani na fulani futari, mmoja akaja akanambia, ustadh, mimi sitaweza, natoa udhuru. Akitoa udhuru ashakuwa mbali na lile, ashajitakasa ya kuwa hakuja, mimi najua hakuja, ametakasika kwa kuwa amenipa udhuru, mimi sintukulie. Mafhumu? Wa andhara, kukatokea matatizo fulani ambayo si mazuri, akatoka mmoja akenda akaonya. Akisha kuonya, bari amina dhima, ashakuwa mbali na dhima, ashatakasika, haambiwe kwamba kwa amefanyika na nyinyi mko hapo hapo, sema hasha wakalla, nilionya. Mafhum? Tayib. Wa minhu qawluhu ta'ala bara'atun min Allahi wa rasulihi at-tauba i'dharun wa indharun. Mafhum? I'dharun wa indharun. Na katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, lamma da'ahu Umarun ila al-amali faaba. Abi Huraira, Umar bin al-Khattab kamuita kwa kazi akakataa. Faaba, akakataa. Qala Umarun, Umar akasema, inna Yusufa qad sa'ala al-amala, hakika Yusuf ameomba hii kazi. Faqala Abu Huraira, Abu Huraira akasema, mumepata? Abu Huraira akasema, inna Yusufa minni bari'un wa ana minhu bara'u, Yusuf kwangu mimi amejitenga, amekuwa mbali, amejitakasa. Wa ana minhu bara'u, na mimi vile vile nimekuwa mbali na yeye. Ay bari'un an musawatihi fil hukmi, kwa maana uko mbali na kusawazika kwake na hukumu. Hadha al-atharu dhakarahu Ibn al-Athir fi kitabihi an-Nihaya fi Gharib al-Hadith, juzu ya kwanza safa 112. Hii kwa maana ya lugha albarau. Kwa lugha nyepesi mufahamu, ile mtu kusema fulani mmempiga baraa, fulani mmempiga albarau, hiyo maana yake kilugha. Twende albarau bimaana alistilahi, albaraa kwa maana ya kisheria. Hii baraa maana yake kisheria ni nini? Huwa albu'du. Ona sasa, sikiliza sana hapo. Huwa albu'du ni mtu kuwa mbali, wal khalasu na kujitakasa, wal adawatu na kufanya uadui, baada al-i'dhari, baada ya kutoa udhuru, wal indhari na baada ya kuonya. Hiyo ndio albarau. Qala Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi. Ibn Taymiyyah asema aslul walaya, asili ya walaya almahabbatu wattaqarrub, ni mapenzi na kujikurubisha. Ukiwa na mapenzi na ukiwa na ukuruba, hayo ndio huitwa alwalaya, mapenzi. Wa aslul adawa albughdhu walbu'du, asili ya uadui ni mtu kuwa na bughdha na mtu kuwa mbali. Ukiwa na bughdha na mbali, sasa hiyo ni uadui, huitwa uadui. Una bughdha na ukawa mbali, hiyo huitwa nini? Uadui. Mapenzi na ataqarrub inaitwa walaya. Manake takuwa alwalaya ni mapenzi na kukurubiana ni kwa kuwa mumeungana. Aladawa ni albarau. Kwa nini? Kwa sababu mbughdha na uadui, kwa sababu uko mbali. Ndio alivyosema Ibn Taymiyyah, fa idha kana waliyullahi, sikia kisha sema iwapo wali wa Mungu, kipenzi cha Mungu, huwal muwafiqu, ni yule mwenye kuafikia Mungu, almutabi'u, mfuasi lahu, mfuasi wa Mungu, fima yuhibbuhu wa yardahu, kwa analolipenda Mungu na kuliridhi, wayubghidhuhu wa yasqatuhu, na analolibughudhu na kulitukia, akawa yeye uko sambamba hivyo. Analolipenda Mungu alipenda, linalomridhi Mungu linamridhi, analolibughudhu Mungu analibughudhu, analolichukia Mungu kwa kulikemea na yeye analichukia. Wayaamuru bihi, akawa anaamrisha jambo lililoamrishwa na Mungu. Wayanha anhu, akawa anakataza jambo lililokatazwa na Mungu.
Kana almuadi liwaliyihi muadiyan lahu, atakuwa mpiga vita wa huu kipenzi cha Mungu ni mpiga vita wa Mungu. Muona maneno hayo? Kala almuadi liwaliyihi, itakuwa mwenye kumpiga vita huyu kipenzi cha Mungu aliyoyatenda hayo, muadiyan lahu, pia amempiga vita Mungu. Kama qala taala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya, musimfanye adui wangu na adui yenu, ama maadui wangu na maadui wenu, auliya, kuwafanya ndio marafiki, ndivyo vipenzi. Tulquna ilaihim bilmawadda, mukawa nyinyi mwawapa wao mapenzi. Musiwe ni wapenzi wa makafiri, musiwe ni wapenzi wa makafiri. Hii ni aya ya kwanza katika Suratul Mumtahina. Jaa fil hadith, kisha imekuja katika hadithi. Angalia hii hadithi yatilia nguvu dalili ya lile neno linalosema yule anayemuunga Mungu kwa kumridhi linalomridhi Mungu, kwa kufanya analolifanya Mungu, kwa kuamrisha aliloamrisha Mungu, kwa kulikataza alilolikataza Mungu, asimame mtu ampinge mtu kama huyo, huwa huu mtu amempiga vita Mungu. Na dalili ni Mwenyezi Mungu kusema waman aada li waliyan ish faqad barazani bil muharaba. Na kuna riwaya nyingine man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harbi. Hadhihi riwayatu thani. Yoyote mwenye kumfanyia adui kipenzi changu, hakika amenibarizi mimi kwa vita. Na hapa kutumika amenibarizi ni almubaraza, na almubaraza ndio wale mashujaa wa kwanza wapambanao kabla ya vita kuumana. Kwenye gurupu mbili za maadui makafiri na Waislamu, kutoke wawili wanaoaminika mashujaa, na kutoke huko wabariziane. Sasa baada ya hapo kushindwa na kushinda huanza hapo kwenye mubaraza. Mafhumu? Sasa hapa sema amenibarizi mimi, ina maana huyu kabla ya kupigana na yoyote, kwanza mapambano yake amepambana na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni hadithi ameipokea Bukhari kwenye juzu ya 11 safha 341, Kitabu Raqaiq, babu tawadhu. Wandhur, kisha pana kitabu vijana kinaitwa Alfurqanu baina awliyai rrahmani wa awliyai shaitan li Ahmad ibn Taymiyyah. Furqan, upambanuzi, ufafanuzi kati ya mawalii wa Rahmani na mawalii wa shetani. Lao kijana atakisoma kitabu hiko mwanzo mpaka mwisho, atawajua mawalii wa Mungu nkina nani tufao kuwaunga na maadui wa Mungu nkina nani tufao kuwapinga. Si alwalau walbarau tu kuungwa yoyote anavokuwa, wala si albarau kupigwa vita yoyote atakavokuwa. Hii ilikuwa kidogo upotevu wa maboya na upotevu wa barabara ambao ni sahihi. Waislamu watukufu, hiki ni kitabu cha Ibn Taymiyyah, tena haya maneno yametajwa kwenye safha ya 7. Kisha kuna Fatawa Saadia. Fatawa Saadia ni kitabu cha Sheikh Abdurrahman ibn Saadi. Kila shekhe au katika mashekhe wengi wana vitabu vyao vya fatawa, wametoa fatwa za kisharia katika masala tofauti tofauti. Hii inaitwa Fatawa Saadia, ni huyu Sheikh Abdurrahman bin Saadi mwenye ile tafsiri inayozima inaitwaje? Tafsir Taisirul Aziz Arrahman fi Tafsiri al-Kalam al-Mannan, ni kitabu cha Abdurrahman Saadi ambao kina volume 7. Sasa huyu ana kitabu chake cha fatawa kinachojulikana kama Al-Fatawa Saadia.
Safha juzu ya kwanza safha 98 asema hivi: fa inna asla al-imani, vanangu sikilizeni vizuri, fa inna asla al-imani an tuhibba fillahi anbiyaahu, hakika msingi wa imani ni wewe kupenda kwa ajili ya Mungu, kupenda manabii wake, kupenda manabii wa Mungu, wa atba'ahu, na wafuasi wao, wafuasi wa manabii. Na haitoki wafuasi wa nabii kuwa ni warathatul anbiya, wa warathatul anbiya humul ulama, warathatul anbiya humul anbiya. Maona maneno haya? Asema fa inna asla al-imani, asili ya imani, msingi wa imani, antuhibba fillahi anbiyaahu, ni kupenda kwa ajili ya Mungu, kupenda manabii wake. Ni lazima upende manabii wa Mungu. Isitoshe, wa atba'ahum, na wafuasi wa manabii, wanavyoni wafuasi wa manabii, ndugu zangune. Watubghidha fillahi, kisha ubughudhu, uchukie kwa ajili ya Mungu, a'daahu, maadui wa Mungu, wa a'daa rusulihi, na maadui wa wajumbe wao. Hii ndiyo aslul iman iliyoko katika Alfatawa Saadia ya Abdurrahman ibn Saad. Waqad warada an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qawlu, imepatikana kwa Ibn Abbas radhi za Allah ziwe juu yao neno lake. Sikiliza Ibn Abbas asemaje? Man ahabba fillahi, yoyote mwenye kupenda kwa ajili ya Mungu, wa abghadha fillahi, akachukia kwa ajili ya Mungu. Nimempenda mtu, nimempenda kwa ajili ya Mungu. Nimemtukia mtu, nimemtukia kwa ajili ya Mungu. Waada fillahi, akafanya uadui kwa ajili ya Mungu. Waada fillahi, na akafanya uadui kwa ajili ya Mungu. Sikiliza, fa innama tunalu wilayatullahi bidhalika, hakika hupatikana mapenzi ya Mungu kwa hilo, hakika hupatikana nusra ya Mungu kwa hilo, hakika hupatikana ushindi wa Mungu kwa hile. Wallahi si shindikizo la tafsiri yangu, nimetangulia kusema kwamba almuwalatu min alwalai wa hiya almahabbatu wan-nusra, hupatikana mapenzi ya Mungu kwa hilo, nusra ya Mungu kwa hilo. Kwa maana twaweza kupata nusra iwapo twapendana kwa ajili ya Mungu ama twatukia kwa ajili ya Mungu. Kisha sikiza asema Ibn Abbas, walan yajida abdun ta'ma al-iman, na mja hawezi kupata tamu ya imani. Wajua kila kitu kina testi yake, au sio? Na utamu wa kitu ndio uzuri wa kitu, na ukijua utamu wa kitu ndio uzuri wake. Ukitojua utamu wa kitu hujapata uzuri wa kitu, huandhiki na tengena tahanani. Twende kwenye mifano ya hapa hapa, kwa sababu kila kitu tutaka tukielewe vizuri. Wasemaje viazi vanazi kwenye futari yako? Kila ukila wewe husikii testi yake, hula tu niishikize na mimi nimefuturu. Huna raha ya dunia kwa sababu huna ile inayoitwa adhauqu, dhauq, huna zile hasas. Katika alhasasul khamsu alopewa mwanadamu umepokonywa adhauqu, ikiwa ni ihda, ni moja kati ya hasasi tano alizopewa mwanadamu. Ndipo ukasikia kuna watu wengine wasema tuate bwana, twajilia tu, lakini sisikii lolote. Mafhumu? Maskini ya Mungu. Na akawa amealika watu na vitu vimetiwa sukari, vingine vimetiwa chumvi, lakini akasema basi, akawa ye huwahimiza watu tukuleni. Waume hupiga penye tamu, tamu, penye chumvi chumvi, kama ushindikiza tu kwenye sukari na kwenye chumvi, lakini hu hakupata ile dhauku. Waislamu watukufu, kwa hisani zenu, kwa hapo ndhiki ama si dhiki? Sasa ikiwa hiyo ndhiki kwenye chakula huna dhauku nacho, je, uwe huna dhauku ya imani, dhiki zake huanza kiasi gani?
Shati uende kimfano kinamna hiyo. Wajua, ukisawazisha liwezekanalo kimaisha, waweza kupata funzo na ibra kwa ambalo la dini. Mfano, ukiamini ya kwamba wewe waota ukawekwa kwenye bonge la hoteli na ikawa kuna watumishi zaidi ya 50, wengine hufua, wengine hupiga pasi, wengine hupika, wengine hutandika, wengine eh? Wewe bosi ukiinuka mpaka mswaki umetiliwa dawa za aina 20 kwenye kiswaki kimoja tu, wewe nkushika tu kufanya nini? Alaysa kadhalik? Wewe ukiamka huwa wawapa marafiki zako barazani ya kwamba ndoto niliyoona jana sikutaka nishtuke, basi tu mipaka juu ya bamba kama vanga wakaniharibia raha zangu. Mafhumu? Kumbe alikuwa akiona raha, lakini kuna na mipaka wenyewe wakantoa kwenye raha, waambia ufao kuona raha siwe peke yako. Basi waamini hilo, sio? Twende kinyume. Huja ukaona katika usingizi adhabu na kuadhibika kwa kufukuzwa na mijoka mpaka na paka mpaka na farasi, ukawa hukimbia na ndoto ya kufukuzwa. Mimi pia mmeiona na nyinyi pia mumeiona, ngoja mtanambia ni kweli ama ni urongo. Ndoto ya kufukuzwa vu, mara mumebumburushwa pahala, wewe unaoota huwaona wenzako huchambaa kana magari yale ya safari rali, lakini wajiona wewe hukimbia ukianguka na mikele na mikele haitoki, ama hutoka nyumba nzima hutukia habari kwamba kwa upiga kelele ukawashwa taa za nyumba nzima, kunani kunani, ukionekana kijasho na ukipata kwambia wallahi mumeniokoa. Yani ile kwenda kuno kunani unani, yosema wallahi mumeniokoa. Haituambia nipa maji kwanza, upewe na maji, kisha sema wallahi nimeota na kwambia mmefukuzwa na wanyama wa dunia nzima. Wajua kwamba kwa ni adhabu. Wallahi ndugu zangu katika imani, ukiileta picha hiyo utakuwa na imani ya picha ya neema kaburini kwa maiko na adhabu kaburini kwa maiko. Ilete picha hiyo tu. Hutukuliwi na helikopta wewe, umechekwa nyara, ikapaa ikapaa, kisha askari akwambia utaona leo, sikujifanya hodari wewe. Ikafunguliwa dirisha sasa, au ikafunguliwa ile deki yake. Haya, umeona? Angalia chini, angalia, ndio twakuachilia kwa kichwa, ukashikwa na miguu kwa kushtua, ukapiga mikelele usiku usingizini, shekhe, mara ukahisi wamekuacha. Ile kukuacha mara nyumba nzima usikia shindo di, watu wakiamka uko mvunguni wewe. Alesi kadhalika, oh. Kunani? Akaambia hata sina la kuambia. Naambia lakini nimerushwa kwenye helikopta. Nakwambia ameanguka kwenye kitanda. Ukiamini kwamba kuwa hiyo ni adhabu aweza kuipata, amini ya kwamba kuwa alqabru imma rawdatun min riyadil janna wa imma hufratun min hufarin nar. Tumeelewana ndugu zangu katika imani? Yote hayo tumeyapata na mtu huyapata kwa kupata tamu ya imani. Tamu ya imani ndugu zangu, kama hunayo, wenye imani watahisi tamu ya kuswali rakaateni kabla ya kuswali alfajiri, rakaateni zile za alfajiri iliyoitwa man salla albardaini, hadithi sahihi. Mafhumu? Wewe huhisi tamu kwa sababu hizo rakaateni huzipati. Kuna watu hufunga saumu za suna, watu huhisi ile raha ya mtu kufunga saumu za suna, wewe huihisi tamu hii. Mafhumu? Watu hutoka kila pahala ambapo kuna harakati za kidini na yeye atakaweko huona ule utamu, wewe huoni huo utamu. Watu huona utamu wakati mwingine kwa masafari safari tu, kana kina Mzee Abdurrahman hawaoni raha. Wakiketi wiki moja mara usikia dhiki dhiki, hao usafiri wenda kutembelea ndugu zao sehemu tofauti tofauti. Mimi na wewe hatuihisi tamu hii. Ndio ile dhiki ambayo tuweza kuzipata kwa sababu tuna dhiki, hatuna dhauku ya imani. Na Abdullah ibn Abbas asema walan yajida abdun ta'ama al-iman, na mja hapati tamu ya imani Allahu akbar! Sikiliza maneno wa in, tarudia, walan yajida abdun ta'ama al-imani, na mja hapati tamu ya imani. Sikiliza maneno wa in kathurat salatuhu, hata swala zake zikiwa nyingi, wa saumuhu, hata saumu zake zikiwa nyingi, hata yakuna kadhalika, mpaka awe hivyo. Awe vipi? Apende kwa ajili ya Mungu, atukie kwa ajili ya Mungu, atoe kwa ajili ya Mungu, azuie kwa ajili ya Mungu. Mtu huyo amekamilika imani. Ukiwa hukupata utamu huo, utamu wa imani huna, kwa sababu mtu aweza kukwambia hebu nipanami chochote, na wajua ukimpa, jana ulimpa akanunua miraa, juzi ulimpa akanunua glasi ya nkoma. Sasa huwezi kumwambia sikupi, utakwenda kulewa, kwa sababu pengine muhisani wako, pengine katika jamaa zako, ukaweka shitaha. Ukiweka shitaha utatukua umpe, ukimpa wampa nguvu, siku zote hununua kile kile. Hujazuia kwa ajili ya Mungu. Kuzuia kwa ajili ya Mungu nkuagana. Pana shilingi 50 hapo, na kuuliza hii shilingi 50 uenda kufanya ile shughuli? Wallahi ustadh, sendi kufanya shughuli, naenda kununua mashakiki pale. Kweli kweli, basi siku ya kwanza nitakupa mimi, nitajua kwamba kulinunua mashakiki ama kununua mashakiki. Hukununua, sio? Siku ya pili mimi sikupi. Ha, nalinunua. Kwa sababu huko pale nanjua nawe wajulikana. Huwa lipija hapa akatukua vishakiki, haka sikumuona kwa jitu. Kwa hivyo uliingia vitotoroni kwenda kupata shindikizo la kufungua mwadhini. Alaysa kadhalik? Waislamu watukufu, katika nasaha zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye tafsiri la Qur'ani tukufu kwenye msikiti wetu, mimi nakuomba kitu kimoja. Futa macho yako hapa, uondoshe shitaha kwa ajili ya kumridhisha Mungu. Ukiweka shitaha kwa ajili ya kumridhisha mtu, wallahi utamuudhi Mungu. Na ukimuudhi Mungu, na salama kwa ulomridhisha pia ufanyeje? Huipati. Kisha akasema Ibn Abbas, waqad sarat ammatu muakhati nnasi ala amri dunya, na umekuwa undugu wa watu wote. Hivi watu kuwa ndugu wote imekuwa kwa ajili ya dunia tu. Watu hushikana kuwa ndugu kwa ajili ya dunia, biashara, watu wakashikana kwa mengine, mwafahamu. Wadhalika la yujdi ala ahlihi shay'a, na hili halitoshelezi lolote kwa watu wake. Na hapa hakumaanisha Abdullah ibn Abbas kwamba usishikane na mtu kibiashara. Shikana na mtu kibiashara, hiyo ni wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Gawanya mambo yalivyo, huyu na mushkili. Waislamu watukufu, sikiliza kisha sherehe ya wanavyoni kwenye hili, wakasema hivi: walan taquma lilummati lislamia. Tena mara nyingi wametumia lan, na halitosimama kwa umma wa Kiislamu, na halitosimama kwa umma wa Kiislamu, halitosimama sasa wala zama zitakazokuja, kwa kuitafsiri lan kuwa harfu nafin wa nasbin wa istiqbal. Halitosimama sasa wala wakati utakapokuja. Walan taquma lilummati lislamia, halitosimama kwa umma wa Kiislamu qaima, chochote chenye kusimama, illa birrujui ila Allah, isipokuwa watu waamue kurudi kwa Mungu kwanza. Mambo yetu ili yasimame ni mwanzo mambo watu warudi kwa Mungu kikamilifu. Ina maana gani neno hili? Huwezi kulisimamisha la Mungu hujarudi kwa Mungu. Huwezi kusimamisha la Mungu hujarudi kwa Mungu. Angalia mwanamke nzinifu, mwanamume nzinifu, wameamua kutaka kuoana, mbali ya tofauti zilizoko na kauli yenye nguvu kufaa kuoana, lakini kwenye shertu lililokazwa sana ni kwa kuwa haifungwi ndoa illa baada taubatihima, Haifungwi ndoa isipokuwa baada akutubia. Wote watubu kikamilifu kwa makosa walioyafanya. Tumeelewana? Angalia toba, umerudi kwa Mungu. Kurudi kwa Mungu ndilo likubalike la Mungu. Bila ya toba huwezi kurudi kwa Mungu. Ukirudi kwa Mungu halikukubalika la Mungu. Hatari, hatari kubwa sana. Shati sharia iangaliwe kwa upelelezi sana. Subhanallah, halisimami la umma wa Kiislamu. Sasa angalia, haiwezi kusimama bendera ya Kiislamu watu hawajarudi kwa toba kuswali misikitini. Watu hawaswali, twataka sharia ya Kiislamu. Sharia ya Kiislamu haiwezi kuja. Au vipi ustadhi? Abadan vijana, abadan. Watu wanataka kuhukumiana kwa dini, wao dini hawajaivaa kidini kisawasawa, haliwezi kusimama la dini. Mafhumu? Angalia hata harusi, valotaka harusi kwa misingi isiyokuwa ya dini, harusi haiwezi kusimama, na ikisimama ni lazima itavundika. Angalia hata usiende mbali, mfano wake ni kama misingi ya harusi kwa upande wa maasia. Harusi zetu sisi, sherehe zetu mwazisemaje? Yako maasia kama harusi zetu? Ndipo ukaona baada ya mwaka tu mke amenkinai mume na mume amenkinai nani? Huanwa tu kama zikurakura. Utankuta mwanamke wenda kumuoa akikuhesabia ameachwa, ameatwa na wavuli karibu 9 ya 10. Iweje kweli ikawa kuna namba ya talaka ya waume tofauti tofauti? Kwa hili jambo tarbini iko kwenye msingi wa dini. Msingi wa dini ukikosekana alfajiri, mambo hayasimami. Alfajiri hasimami, na yakisimama ni taswano, hatimaye lazima kutatoka toka udhia, na la mtume halianguki. Kwa hivyo umma huu halitosimama lao lolote la kusimama mpaka kwanza warudi kwa Mungu. Isitoshe wal ijtimai, na washikane ala alhubbi fihi, kwa pendo, kupendana kwa ajili ya Mungu, walbughdhi fihi, na kutukia kwa ajili ya Mungu, walwalai lahu, na kuunga kupenda kwa ajili yake, walbarai, na kujitenga na kutukia na kumfanyia uadui, mimman amarana Allahu bilbarai min, katika wale ambao Allah katuamrisha sisi tujitenge na wao. Wa indaidhin yafrahu almu'minuna binasrillah, na wakati huo waumini watafurahi kwa ushindi wa Mungu. Maneno tamu ya wanavyoni, maneno tamu ya wanavyoni. Sasa Waislamu watukufu, sikilizeni hii sura inatufundisha alwalau walbara. Wanavyoni wanatuambia almuwalatu ala thalathati anwa, huko kupenda na kuunga kwa sampuli tatu. Kwa sampuli tatu. Awalan, kuna ambaye mantajibu mahabbatuhu wa mawaddatuhu wa nusratuhu bila qaid, kuna ambaye yawajibika kumpenda kwake, kumpa mawadda na kumpa nusra bila kifungo chochote, hakuna kaidi yoyote. Almu'min, mu'min. Na kilele cha waumini hapa waliokusudia humul anbiyau wa atba'uhum, sikia maneno, minal mu'minina alkhulasi ahli liman ahli lihsan wa ahli tuqa wa ahli lwarai, fahaulai tajibu muwalatuhum bikulli halin biduni ayi tahafudhin. Sikia maneno wanavyoona. Muungano wa kwanza, mapenzi ya kwanza ufao kumpenda kwenye kigawanyo cha alwalau tatu, kuna anayewajibika kumpenda kwake na kumpa mawadda na nusra yake bila kifungo chochote, nao ni manabii na wafuasi katika waumini. Muumini yoyote ambaye ni fuasi wa nabii alkhullas, wenye ikhlasi, wewe hufai kupigwa vita.
Wafaa kuungwa na kupendwa. Ahli lihsani wal iman, vachu va ihsani na imani, vachu va imani na wema. Ahlu tuqa wal wara'i, vachu vacha Mungu na vanyenyekevu. Walwarau bimaana taqwa aidan, vanyenyekevu vacha Mungu. Fahaulai, watu hawa, tajibu muwalatuhum, ni wajibu kuwapenda wao, ni wajibu kuwanusuru wao, ni wajibu kuwafuata wao, ni wajibu kuwatetea wao, bikulli halin, kwa hali yoyote, biduni ayi tahafudhin, bila ahifidhi yoyote ama kizuizi chochote. Hawa ni mfano wa kwanza. Waislamu watukufu, kwa msingi wa nasi gani? Kwa msingi wa nasi gani hawa? Na wewe ukishika manabii, nesesema usisahau wafuasi wa manabii. Kwa hivyo yako makosa ya watu kuwapiga baraa wanavyoni, yako makosa makubwa sana. Kama yalifanyika, yanafanyika, yatafanyika, ni makosa. Kwa nini? Kwa mujibu wa utaratibu wa nakala wanavyoni wanaotufundisha alwala walbarau. Msingi wa nasi ni Mungu kusema inna mai jamaa, innama waliyukumullahu, hakika si jambo lingine. Mashekhe wa kikwetu, Mungu awahifadhi, wenyewe walikuwa wakitutafsiria hivyo. Hunshindo wa taukidi katika innama, wakitafsira hakika si jambo lingine. Walikuwa mahodari. Nimekuja kugundua hivi hivi kutwalitwali mkweli, kwa sababu innama hata wanauoni mabingwa wa lugha ikiwa hawakupikwa kufafanua, sema inna ni harfu taukidi wa nasbi, ikiingia ma huwa ni kafata anil amal, walisema ni kafatan wa makfufa. Sasa waliposema kafatan wa makfufa, angalia wale wavuvi wetu na wakulima wetu wakakupa kwa Uswahili tu innama, hakika si jambo lingine. Kumbe ni udondozi wa wabingwa wa lugha ya Kiarabu. Ehe, hakika si jambo lingine, waliyukumullahu wa rasuluhu, kipenzi chenu ni Allah na mtume wake. Kipenzi chenu ni Allah na mtume wake. Na nani? Walladhina amanu, na wale walioamini pia vipenzi vyenu. Waloamini kina nani vijana? Waloamini kina nani? Alladhina yuqimuna salata, wale ambao wanasimamisha swala. Wayutuna zakata, na wanatoa zaka. Wahum rakiuna, na wao wanamnyenyekea Mungu. Kurukuu ni unyenyekevu, na hapa usishtuke kuambia mbona sema wanasimamisha swala kisha wakaambia wahum rakiun. Swala ni unyenyekevu, na intikalati zote unazozifanya katika swala ni kilele cha unyenyekevu wa kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wahum rakiun. Wa man yatawalla Allaha wa rasulahu, na yule ambaye amependwa na Allah na mtume wake. Walladhina amanu, yule ambaye amependwa na Allah na mtume wake. Walladhina amanu, sikiliza natija, fa inna hizballahi humul ghalibun, hakika kundi la Mungu ndilo lenye kushinda. Kwa hivyo ina maana hatupati ushindi wala hatujapata ushindi wala hatutopata ushindi iwapo hatutorudia kikamilifu kwenye dini, kwenye misingi ya alwalau walbara. Mambo yana masharti, washartu huwa ma yalzamu min wujudihi wujudu lhukm wa min adamihi adamu wujudi lhukm. Umeona alwala walbara ilivyo ndugu zangu Waislamu? Hilo kundi la kwanza. Kwa hivyo usiwe adui wa nabii yoyote, wala usiwe adui wa mfuasi wa nabii, wala usiwe adui na mu'min anayesimamisha swala mnyenyekevu katika ibada, wewe ukasema yule mmempiga baraa. Mafhumu? Thanian, la pili katika vigawanyo vya mapenzi na nusra, la pili, Man yajibu bughdhuhu mutlaqan, ni ule ambaye yajibu kuntukia moja kwa moja bila vipimo, kuntukia moja kwa moja. Na ni nani? Kafiri. Watahrumu mawaddatuhu, na ni haramu mawadda yake kumpenda. Wa muwalatuhu, na mapenzi yake. Bi ayi hali min alahwali, kwa hali yoyote kati ya hali. Watahrumu mawaddatuhu, ni haramu mapenzi yake. Wala tajuzu bihalin ala alahwal, haijuzu kwa hali yoyote kati ya hali. Waman ahabbahum biqalbihi, na yoyote mwenye kuwapenda makafiri kwa moyo wake. Wawaddahum, na akawapa wao mawadda. Wanaswarahum, na akawapa wao nusra. Min ajli dinihim, kwa ajili ya dini yao. Fala shakka fi kufrin min ad-dini ba'da alqiyami alhujja, hapana shaka huu mtu kukufuru kutoka katika dini baada ya kusimamishiwa huja. Umeona maneno? Hapana shaka mtu huu kutoka katika dini baada ya kusimamishiwa nini? Kwa hivyo ina maana mwenye kupenda makafiri, mwenye kuunga makafiri, mwenye kufanya usaidizi kwa makafiri, huyu kwanza hupewa huja, akawekwa chini, akaambiwa masala ya alwalau walbarau, hatari ya mtu kuwa na kafiri. Akirudi fabiha, hakurudi sasa, ndipo pale hutolewa fatwa. Fatwa ikitoka watu, mtu huu wafaa kujitenga na yeye, kwa sababu kwenye moyo wake ameweka mapenzi ya adui wa Mwenyezi Mungu. Mumeona afaye kupigwa albara? Sampuli ya ngapi? Sampuli ya pili. Sampuli ya tatu ndilo lililosimama hatari kwetu kwa ufinyo wa ufahamu. Wasinfu thalithu, na sampuli ya tatu kwa wale ambao wafaa kupata alwalau, tuhibbuna min wajhin, tuhabbuna min wajhin, wapendwa kwa uso fulani, kwa mambo fulani. Wayubghadhuna min wajhi, na watukiwa kwa uso fulani, kwa mambo fulani akhar. Na ni watu gani hao? Wahum uswatul mu'minin, na wao ni wale maasi katika waumini. Kuna maasi katika waumini, walfusaqi, na mafasiki walotoka katika twaa, min ahli lislami, katika watu wa Uislamu, katika watu walioko kwenye nyumba ya Uislamu, kukawa kuna maasi, kuna na mafasiki walotoka katika twaa. Waislamu, sikilizeni vitabu. Fahaulai, watu hawa wapi? Mafasiki walotoka katika twaa, walioko kwenye boma la Uislamu. Waasi hawa yuhabbuna ala qadri ma indahum min iman, watapendwa kwa kiasi walicho nacho katika imani, watapendwa kwa kiasi walicho nacho katika imani. Wayubghadhuna ala qadri ma indahum min mukhalafati shar'iyya wa fusuqin wa isyan, na watatukiwa kwa kiasi walichonacho katika uhalifu wa sharia na ufasiki wa kutoka kwenye twaa na uasi. Kuna maneno ya uwazi ya wanavyoni kama haya? Yasiyokuwa hayo hatuashiki sisi kana maduati, hatuwezi kuashika. Sasa ukimuona Muislamu kwenye boma la Uislamu, mafhumu, awe ana maasia, wewe wafaa kujitenga na yeye kwa kutukia yale matendo yake yanayofanywa na yeye, wajitenga kwa hicho kiasi cha ule uovu wake, mafhumu. Lakini sio kwamba kuwa ni albaraa mutlaqan, lakini anana alwalau kwa matendo yake kiasi anayotenda kulingamana na msingi wa imani yake. Kinyume na hapo ni uhalifu kwetu, mbali ya kuwa yeye unatoa na uhalifu. Sasa sisi hukosea hapo, sisi hukosea kwenye kurekebisha, twarekebisha kwa misingi ya ujahili.
Haturekebishi kwa misingi ya kielimu. Lakini kama tuwarekebisha kwa misingi ya kielimu, elimu kila kitu imeweka pahala pake. Mwafahamu? Na ukikitoa cha pale ukikiweka pale pengine, huwa si elimu wala huwa si dini. Ndio ukaona kwamba kuwa hii, yani hii elimu sio maneno ya masalafu. Hii elimu hey vachwe, hii elimu ni dini. Tazameni hii dini mutakapoitukua. Ina maana hii dini misingi ya elimu. Mwangalieni atakayewasomesha kuwafundisha misingi ya dini. Ingekuwa kila kitu pahala pake. Lakini hebu angalia ni kiwango cha wangapi katika waumini watiifu khamsu salawati wanafunga Ramadhani, sijui ngapi maskini wamefikiwa na Ramadhani. Mvachu wa kupenda sadaka, mvachu muamala wao mzuri na watu wenye kupenda tangamano, mvachu wa suna za saumu, suna za swala, mvachu wenye kutekeleza wajibu, mvachu haki tano zinazowajibika kwa Muislamu juu ya Muislamu hawakuziata hata moja. Wote hao achi mtu huu akawa ana vijikosa fulani ametoka katika twaa, kukaunganwa kukachangazwa katika msikiti fulani bin fulani afaa apigwe albarau. Hamukuielewa barau. Waislamu watukufu, ndipo Mwenyezi Mungu kwenye alwalau walbarau tumalize, asema hivi: walmu'minuna walmu'minat. Tumalize muhadhara wetu, waumini wanaume na waumini wanawake, baadhuhum baadhi yao, auliyau baadhi, ni vipenzi vya baadhi, hata kama si wote. Wanafanyeje? Ya'muruna bilma'rufi, wanaamrisha mema, wayanhauna anil munkar, wanakataza maovu, wayuqimuna salata, na wanasimamisha swala, wayutuna zakata, na wanatoa zaka, wayuti'una Allaha wa rasulahu, na wanatii Mungu na mtume. Ulaika sayarhamuhumullah, hawa ndio ambao Mungu atawarehemu. Inna Allaha azizun hakim, Mungu ni mwenye nguvu, mwenye ezi, hakimu, mwenye kuweka kila kitu pahala pake. Alwalau albarau walladhina kafaru, na watu makafiri, ba'dhuhum baadhi yao, auliyau baadhi, ni vipenzi vya baadhi. Illa tafaluhu, nyinyi waumini ikiwa hamotofanya alwalau, kupendana nyinyi kwa nyinyi, mukaata makafiri baadhi yao wakapendana wao kwa wao, takun fitnatun fil ardi, kutakuwa na fitina katika ardhi, wa fasadun kabirun, na ufisadi mkubwa sana, na la Mungu halianguki. Sasa angalia hapa tahadhari, makafiri mvipenzi baadhi yao kwa baadhi. Nyie ikiwa hamutapendana baadhi yenu kwa baadhi, kutapatikana ufisadi mkubwa na fitna kubwa sana. Angalia hivi sasa, fitina iliyoko zinazopiganishwa ni nchi za Kiarabu tu. Sasa ntanena ikiwa tapacha tena nafasi ya kwenda haji, kama sipachi nshahiji, au si? Manake tabu kuu iko katika kuambiwa na ukweli, na tabu kuu ni ufatani ulioko kwenye misikiti. Upigwa simu mamlaka shekhe, ikapekwa na picha kwa mawhatsapp siku hizi nchapchap, waonyeshwa njama, mwangalie huu mwanachuoni asema kadhaa kadhaa kadhaa, achi kufitiniwa. Ndio hali iliyoko. Pengine tachumwa hapa pia hapa hapa msikitini, darasa siachia dua, jamaa jida washapata habari, ule amesema kadhaa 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 kadhaa, sendi tena watanipacha. Waislamu, nchi zinazopigana za Kiarabu tu, na nchi za Kiarabu ni nchi za Kiislamu. Ni Waislamu, usisikie hawa wachu wananena kwa hakuna nchi ya Kiislamu hivi sasa. Iko nchi ya Kiislamu tele, nchi za Kiislamu. Ukisema hakuna nchi ya Kiislamu, basi nsikuone kupanda ndege kwenda Maka kuhiji, ndio kwa wapi? Angalia, umeona hatari ya kutojua. Wewe huchangaza nzuri nkali ya kwamba hakuna nchi yoyote ambayo ni ya Kiislamu hivi sasa. Mara usikia kwenu kuna maulidi. Haya maulidi handa nini? Ni maulidi mmecha watu kuja kuniaga. Siku hizi watu wakienda hija huagwa kwa maulidi. Mbona wewe ndio hija? Na ile ni nchi pia inaitwa Al-Mamlakatul Arabia Saudia, Saudi Arabia ile. Au sio? Uenda kuhiji. Umeenda kuhiji nchi gani?
Umeenda kuije? Ndio hali uko nyingine. Ndio ambao huvuruga vuruga sana. Iko nchi ya Kiislamu gani? Saudi Arabia ni nchi ya Kiislamu gani? Sudani ni nchi ya Kiislamu gani? Syria ni nchi ya Kiislamu gani? Iraq ni nchi ya Kiislamu gani? Zote nchi za Kiislamu ni nchi za Kiislamu. Kuna nchi ya Kiislamu. Hai, sasa hakuna nchi ya Kiislamu. Swala lingine, uwe uko wapi? Wewe uko wapi? Weye uko wapi? Niko Kenya. Ni nchi ya Makapo. Uko Kenya. Kisha unatolea uja, hakuna nchi ya Kiislamu. Wewe uko Kenya. Kenya ni nchi gani? Ni nchi ya kikafiri. Lakini vako Waislamu. Lakini huwezi kunena hakuna Uislamu Kenya wala hakuna Waislamu Kenya. Uko Uislamu Kenya, vako Waislamu Kenya. Kwa nini? Kwa dalili hizi hizi usizozitaka wewe, dalili ninazozitaka mimi. Uko Uislamu, vako Waislamu kwa sababu kuna madarasa usomeshwa Waislamu, kuna misikiti Waislamu swali. Kwa sababu hakuna pahala ambapo ni mji wa Kiislamu kajengwa msikiti. Msikiti ni nyumba ya Mungu ya Kiislamu. Na ukive, wallahi ndugu zangu, ni mimi naomba munielewe tu. Angalieni, msikiti ukaweko kwenye nchi ya kikafiri, ndio hama swala yetu changamoto. Msikiti ukaweko kwenye nchi ya makafiri, je, itatoka kwenye qaulullahi ta'ala wa anna almasajida lillahi? Wallahi mkipata barabara hivyo mimi nitasarenda. Tumefahamiana? Funge. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa riwaya Abdullah ibn Abbas asema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alimwambia Abi Dharr al-Ghifari, ayu ura al-imani awthaqu, ni ipi kamba ya imani ambayo ni madhubuti zaidi? Mtume amwambia Abi Dharr al-Ghifari. Qala Abi Dharr akasema, Allahu wa rasuluhu alam, Allah na mtume wake ndiye mjuzi, mimi sijui. Qala, mtume akasema, kamba yenye nguvu ya imani almuwalatu fillahi, ni kupendana kwa ajili ya Mungu, ni kupenda kwa ajili ya Mungu. Walmuadatu fillahi, na kutukia kwa ajili ya Mungu. Walhubbu fillahi, na kumpenda mtu kwa ajili ya Mungu. Walbughdhu fillahi, na kumtukia mtu kwa ajili ya Mungu. Na ndio ukamilifu wa imani. Hadithi ya mwisho, Anas bin Malik radhiyallahu anhu asema, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, thalathun man kunna fihi, mambo matatu ukiwemo nao, ukiwa kwenye matatu hayo, wajada halawata al-iman, umepata utamu wa imani. Moja, an yakuna Allahu wa rasuluhu, awe Allah na mtume wake, ahabba ilaihi, apendeza zaidi kwake, mimma siwahuma, kuliko wasiokuwa wawili hao. Ampende Allah na Mungu kuliko ampende Allah na mtume kuliko kupenda chochote. Wa an yuhibba almar'u, na mtu apende, la yuhibbuhu, awe hatompenda yoyote, illa lillah, isipokuwa amempenda kwa ajili ya Mungu. Wa an yakraha an yauda fil kufri, atukie kurudi kwenye ukafiri, kama yakrahu an yuqdhafa fi nar, kama anavotukia kutupwa kwenye moto. Haya niliyoyazungumza kwenye Suratul Kafirun ni haqiqatul walai wal barai fil Islam, na niliyoyaacha ni mengi kuliko niliyoyazungumza. Wallahi alladhi rafa'a samaa bila amad. Lililobaki kesho ni muhadhara wa Suratul Kafirun unaohusiana na nini? Amthilatul walai wal barai fil Islam, mifano tuliyoipata kwenye tarehe yetu ya Kiislamu na kupitia kwenye Qur'ani na hadithi na shindikizo la wanazuoni waheshimiwa, watupe mifano bora ya watu bora waliotupa sisi mifano bora ya alwalau walbarau fil Islam. Utakuwa ni muhadhara watatu kwa sura hii akipenda Mwenyezi Mungu. Ja'alana Allahu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين، ليته في كل حين. حافظين ذاكرين قانتين خاشعين، ذاكرين قانتين خاشعين، مسلمين مؤمنين للإله.